Nipo hapa kuwajulisha juu ya tukio letu kubwa ambalo mara zote huwa tunafungia mwaka. Kwa kawaida Peak Time Media huwa tuna matukio makuu matano kwa mwaka ambayo ni Mfalme kwenye Ufalme Wake, tunakuaga na Dar Boxing Derby, tunakuaga na Champion wa Kitaa, tunakuaga na Payback Night. Hizi events huwa zinasindikizwa na matukio mengine madogo madogo ambayo inapelekea mwaka mzima tunakuwa tuko busy tukifanya haya matukio yenye tija kwenye mchezo wa ngumi. Na hitimisho lake kabisa baba lao linakuaga ni usiku wa mabingwa, Night of Champion, ambayo hii huwa inafanyika kila mwaka tarehe 25 mwezi wa 12, kwa maana ya Boxing Day. Sasa sisi tuna box kwenye ile Boxing Day, kwa hiyo inakuwaga ni boxing on Boxing Day. Na leo nimekuja kuwajulisha kama utaratibu wetu utakavyokuwa. Hii ni sherehe ya kutambua mchango wa mabondia ambao aidha tulifanya nao sisi kazi kwa maana ya Peak Time, ama walifanya kazi na mapromota wengine, lakini kwa mwaka 2023 wamefanya yaliyokuwa mema kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tunakutana kwa pamoja tukisherehekea mafanikio yao, tukisherehekea jitihada zao ambazo wamezifanya so far. Kwa hiyo kama ilivyo ada, kwa mwaka 2023 tarehe 26 mwezi wa 12, ukumbi wa Ubungo Plaza utapambwa na event ya usiku wa mabingwa, Night of Champion, Boxing on Boxing Day, ikiwa na kauli mbiu ya wanyama wamerudi mjini. Utajua kwa nini wanyama wamerudi mjini baada ya kukutajia list ya hao wanyama ambao tutakuwa nao kwenye hiyo event yenyewe. Kwa haraka haraka, event yetu ya mwaka huu itakuwa na mtiririko wa matukio takriban matano. Leo hapa tutakuwa na tukio la utiaji sign kwa mabondia ambao watashiriki kwenye tukio hili, lakini mnamo tarehe 12 tutakuwa na tukio la kupima afya ambao tunategemea commission ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC watatuongoza kwenye jambo hilo. Na pia tutakuwa tuna final press baada ya kupokea wageni wetu ambao tunatarajia kuwa nao kwenye event hii, kwa sababu ni pambano la kimataifa kwa mabondia wenye hadhi ya kimataifa. Na baada ya final press tutakuwa na tukio la kupima uzito. Final press itakuwa tarehe 24 na tukio la kupima uzito itakuwa tarehe 25 na 26 itakuwa ndo jambo lenyewe. Kwa haraka haraka, naomba nitaje list ya mabondia shiriki kwenye tukio letu, nikianzia chini kwenda juu, ingawa si kwa umuhimu, lakini tutakuwa na fight ya Said Torres na Richard Mkude. Torres alifanya vitu vizuri sana kwenye event yetu ya Safari ya Bichi. Tuna fight ya Tampera Maurusi na Waziri Magombana. Hii sina cha kusema huko mtaani, wanaoijua wanaijua, wasioijua basi karibuni tarehe 26, na ambao watashindwa kufika pengine kwa umbali wakae kwenye television zao waone mambo haya. Alafu tutakuwa na fight ya Charles Tondo, hii ni international, atacheza na Nicky Otieno kutoka Kenya. Tutakuwa na fight ya Ali Ngwando na John Chua, hii na yenyewe huko mtaani, nadhani baada ya kusikia hapa feedback mtaiona wenyewe. Alafu tutakuwa na fight ya Hassan Ndonga na Gabriel Ochieng, na yenyewe ni international fight, Gabriel Ochieng kutoka Kenya. Hassan Ndonga na mwenyewe alifanya vizuri sana kwenye fight ya Safari ya Beach ambapo alicheza na Oscar Richard, pamoja na kupoteza, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao kiukweli watu tuliburudika. Tunategemea kupata burudani hiyo tena. Lakini tuna fight ya wadada. Hii fight imekuwa ikishindwa kukaa muda mrefu sana. Mapromota wengi sana wangetamani kuichezesha fight hii, lakini imekuwa ikirukaruka. Nayo ni Sarah Alex na Jessica Mfinanga. Alafu tutakuwa na bondia sugu ambaye kidogo alipotea kwenye airtime kwa muda kidogo, Maono Ali akicheza na Joseph Maiguisa ambaye na mwenyewe alicheza kwenye fight yetu ya Payback Night ambayo ilifanyika Kinesi pale akicheza na bondia kutoka Knuckles. Lakini pia tutakuwa na fight ya Saidi Mwanga na Francis Mieyusho. Hapa ni ufundi wa ngumi, burudani hasa kwa wapenzi wa ngumi, ikifuatiwa na Oscar Richard na Sabelo Ngebinyana kutoka South Africa. Hii nayo ni international fight. Oscar amefanya vizuri sana kwenye fight yetu ya Dar Boxing Derby ambayo yeye alicheza na Hassan Ndonga na kuibuka mshindi. Kiukweli ilikuwa ni ya burudani sana na tunategemea kuipata tena burudani hiyo. Na mwisho kabisa, kwa maana ya main card ya usiku huo itakuwa ni baina ya Twaha Kiduku na bondia sugu kutoka Uganda Bwana Mohamed Sebyala. Kwa uchache wa maneno, tunategemea fight ya Twaha Kiduku baada ya mazungumzo ambayo tunaendelea kufanya na wamiliki wa mikanda, tunategemea itakuwa na ubingwa. Kwa hiyo kama ambavyo tumewajulisha leo, basi tunatarajia kufanya vivyo hivyo muda utakapofika pale ambapo tutakuwa tumeseto na wahusika.